Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa tena siku nyingine ya leo. Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu anaweza. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru Mungu, tunakuinulia sifa za mioyo yetu kwa sababu Mungu umetupa neema na zawadi ya uzima, umetupa amani, umetulinda, umetupigania dhidi ya mwovu yule shetani. Mungu ninakurudishia sifa na utukufu kwa sababu Mungu unaweza. Mungu asante kwa ajili ya grupu hili na watu wote walioko ndani ya grupu hili. Mungu ninakurudishia sifa na utukufu kwa sababu Mungu unaweza. Wote nawaweka mikononi mwako yeye Mwenyezi Mungu. Ninaomba rehema na toba na msamaha juu yao Mungu, mahali ambapo wamekutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, pengine Mungu pasipo kujua. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha Mungu. Samehe uovu wao, samehe matendo yao mabaya. Naomba Mungu samehe mahali popote Mungu amekukosea. Ninaomba rehema juu ya familia zao na juu ya kila kitu ambacho Mungu anachokifanya. Ninaombea rehema na toba. Mungu atakase kwa ile kweli yako Yesu. Umesema wewe ndiye njia ya kweli. Ninaomba wasamehe, wasafishe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakemea kila uovu wa adui shetani, roho ya udanganyifu, ila za adui shetani nazipinga na kuzikemea. Ninaharibu mipango yake na ila zake katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninawainua mikononi mwako. Ninaomba Yesu tu uachilie nguvu zako na neema yako kwa upya. Mwenyezi Mungu ninaomba ninapoenda kuliachilia neno lako likawajenge, likawafinyange, likawaongoze, ikawe mbegu njema ambayo Mungu itaota na kutoa matunda kwenye familia zao, na hata kila jambo ambalo Mungu atalifanya. Mungu ninakuomba likalete matunda, likawe na kibali na baraka na mafanikio katika maishani mwao. Asante Mungu kwa sababu nakuamini, yote yanawezekana kwako. Ninakutukuza Mungu, ninakuinulia sifa na utukufu kwako unaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza mafanikio ya kwanza ya mtu katika maisha yake ni kuwa na kibali cha Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na kibali cha Mungu katika maisha yako, kila ambacho unakifanya, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, ni uchumba, kinakuwa na kibali. Kibali kinapokaa kwenye maisha yako, unakuwa ni mtu wa baraka. Baraka inakaa juu yako, kila unachokifanya kinakuwa na kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, ukiwa una kibali, kila unachokifanya, kila unachokitenda kinakuwa kina baraka. Iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni elimu, iwe ni uchumba, unakuwa na kibali. Maana Mungu akikubariki hakuna wa kuzuia. Ukisoma katika Esta 2:17, naomba watu wa Mungu tusome Esta 2:17 tuone mtu wa Mungu alipokuwa na kibali, Mungu alivyombariki akapata kibali mbele za mfalme, akapata kibali mbele za mfalme. Ukisoma katika kitabu cha Esta 2:17 inasema ya kwamba mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe sana. Esta alipata kibali mbele ya mfalme kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa ndani yake na kibali cha Mungu kilikuwa ndani yake. Ndiyo maana alipata kibali. Mfalme kulikuwa kuna mabinti wengi wazuri, wenye bikra, walikuwa wazuri sana, lakini Esta yeye ndo Mungu alimchagua na alikuwa na kibali na neema katika maisha yake. Watu wa Mungu tunajifunza ya kwamba ukiwa na kibali, kila unachokifanya kinakuwa na baraka kwa watu wengine. Ukiwa na kibali na kibali cha Mungu ndani yako, mahali popote utakapoenda, sehemu yoyote, iwe ni taifa, iwe ni mahali gani, hata ni ikulu, ukienda unakuwa una kibali kwa sababu una kibali cha Mungu ndani yako, una neema ya Mungu ndani yako. Bila kibali cha Mungu huwezi kufanikiwa kirahisi. Unaweza ukawa umesoma, Lakini ukawa ajira ni ngumu kupata kwa sababu huna kibali na neema ya Mungu ndani yako. Unaweza ukawa mzuri sana lakini ukawa mrembo, lakini kuolewa ikawa ni ngumu kwa sababu huna kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Hauhitaji vitu vingi sana katika maisha yako. Unahitaji kibali na neema ya Mungu. Ndio neema na kibali cha Mungu ndivyo utakavyozidi kufanikiwa. Samueli kuhani, mtu wa Mungu, alikuwa sio mtu wa kawaida kwa sababu alikuwa na kibali cha Mungu. Ukisoma Samueli wa kwanza 2:26 inasema hivi. Samueli wa kwanza 2:26 inasema ya kwamba naye yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kwa hiyo ukiwa na kibali cha Mungu pia unapata kibali kwa watu, unapata kibali kwenye kazi yako, kwenye biashara, kwenye elimu, unapata kibali. Hivyo kibali ni maisha yako. Jifunze kukitafuta kibali kwa Mungu kwenye maisha yako. Ishi kwa neno, ishi kwa kumtegemea Mungu, ishi kwa kumwamini Mungu, ishi kwa kuomba na kumwamini Mungu katika maisha yako. Ukisoma Mithali 3:1-4, Mithali 3:1-4 nasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako ushike amri zangu, maana nitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Kwa kumbe ukishika sheria ya Mungu, ukimwamini Mungu, ukimtegemea Mungu, ukikaa ndani ya upendo wa Mungu na ndani ya neno la Mungu, ndivyo unavyopata kibali, ndivyo unavyopata neema mbele za Mungu. Omba uwe na kibali, muombe Mungu akupe kibali. Usiache kushika sheria ya Mungu, maana ukishika sheria ya Mungu na amri za Mungu ndivyo unavyopata kibali kizuri mbele za Mungu. Kila utakapokwenda unapata kibali, kila utakachokifanya kwenye maisha yako unapata kibali. Maana Mungu anasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Kumbe ukishika sheria za Mungu, kumbe ukishika amri za Mungu, ukisoma katika mstari wa 4, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ningependa watu wa Mungu kuwashauri ya kwamba omba kibali cha Mungu kwenye maisha yako, kuwa mwombaji, kuwa mtakatifu, kuwa mtu wa kuyafanya yale ambayo Mungu anapendezwa nayo. Shika sheria ya Mungu, ishi katika upendo, waheshimu watu wote, wapende watu wote, ishi katika upendo wa Mungu. Kuwa mwombaji, jifunze kuwa mtu wa kutenda mema, jifunze kuwa na maadili mazuri, kutembea katika upendo wa Mungu. Ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya uombaji, usiache kufunga, usiache kuomba, usiache kutafuta uso wa Mungu. Maana ukisoma katika Mathayo 7:7 inasema ya kwamba, Mathayo 7, nadhani watu wengi tunaujua huu mstari, unasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa hiyo omba Mungu akupe kibali, tafuta, mtafute Mungu, mtafute, usichoke kumuomba Mungu, usichoke kumtafuta Mungu. Yamkini una vyeti vizuri, yamkini wewe ni mrembo, yamkini unatamani kufika mahali fulani. Hapo mahali unapotaka wewe kufika, huwezi kufika kwa akili zako. Lazima uwe muombaji, lazima umtafute Mungu. Ndio maana Mungu anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukibisha, usiache kumbishia Mungu kwa maombi. Usimwache Mungu akapumzika. Kila wakati Mungu asikie maombi yako, kila wakati Mungu asikie unaomba, unamtafuta, unamsikiliza.
Pia ukitaka kupata kibali lazima uishi maisha matakatifu, lazima uache dhambi umpate Mungu, lazima uache dhambi na maisha mabaya. Ndivyo utakavyokuwa na kibali kizuri mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Ishi maisha mazuri, maisha ya amani na watu wengine. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakuongezea. Utakapoishi maisha matakatifu, utakapokuwa mwombaji, utakapobisha mbele za Mungu, lazima Mungu atakubariki, lazima Mungu atakuinua. Kila unachokifanya lazima kitakuwa na baraka njema. Kila unachokifanya lazima kitabarikiwa. Watu watashangaa. Kila unapokwenda una kibali. Kila unachokifanya kinabarikiwa. Watu watajiuliza, hey, huyu vipi? Kumbe ni kibali cha Mungu na neema ya Mungu iliyoko ndani yako. Ukisoma historia ya Daudi, Daudi alikuwa mchunga kondoo. Daudi alikuwa ni mtu wa misituni tu akiwinda, lakini Mungu alimtoa kule kuchunga kondoo akamfanya kuchunga taifa la Israeli, akamfanya kukaa kwenye kiti cha kifalme, akamwinua kuliko hata ndugu zake. Kulikuwa kuna ndugu zake wazuri, watanashati, walikuwa wazuri sana. Walikuwa wanafanya vitu ambavyo walikuwa na uwezo wa kuwa wafalme, walikuwa na uwezo wa kuwa wanajeshi wazuri, lakini Mungu hakuangalia, alimwangalia Daudi, akamchagua, akamtengeneza, akamfinyanga, akamfanya kuwa mfalme. Watu wa Mungu, mimi sina kingine ila Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awasaidie, muwe na kibali mbele zake, muwe na neema. Mungu azidi kuwainua. Tuombe. Mtakatifu Mungu wangu na Baba yangu, mfalme wa amani, ninaomba Mungu bariki watu hawa, wawe na kibali, wawe na neema mbele zako. Mungu asaidie waweze kushika sheria yako. Mungu asaidie waweze kushika amri yako. Mungu asaidie waweze kutembea katika mapenzi yako na katika utakatifu wako, ili Mungu kile kibali ambacho Mungu Daudi alikuwa nacho na wao pia waweze kuwepo nacho. Kila ambacho Mungu atakachokifanya kwenye maisha yao, Mungu kiwe na kibali, kiwe na baraka, kiwe na mafanikio. Mungu ainue, Mungu abariki, Mungu asaidie, Mungu usiwapungukie kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwa watoto wao. Mungu, ninaomba Yesu usiwapungukie, ninaomba Yesu usiwaache, uwakumbatie maana ni watoto wako, uwakumbatie maana ni wanao, Bwana. Naomba Mungu wazidi kuwabariki, uzidi kuwainua, uzidi kuwatetea. Mungu, achilia baraka, nyesha mvua ya baraka Mungu, nyesha mvua ya neema katika maisha yao Mungu. Naomba ufungue milango na madirisha mbinguni, uachilie baraka ya kuinuka kiroho, baraka ya kuinuka kimwili, baraka ya kuinuka kwenye kazi, kwenye biashara. Mungu wape kibali wanapoenda kwenye biashara zao, wape kibali wanapoenda kwenye kazi zao Mungu. Naomba usiwapungukie, naomba Mungu usiwaache. Wewe ni Mungu unayegawa riziki kwa kila mmoja. Umesema tuombe nasi tutapokea. Nami ninakuomba e Bwana, naomba wasaidie watu hawa waweze kupata kibali mbele zako, waweze kupata mafanikio katika wewe Mungu. Ninaomba Yesu wainue, ninaomba Yesu watetee na kuwapigania katika maisha yao. Asante Mungu, wabariki na kuwainua. Mungu wabariki na kuwasaidia katika maisha yao. Amen. Watu wa Mungu, Mungu awabariki, Mungu awainue. Ninawakaribisha watu kwenye grupu letu. Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Tunawakaribisha ndugu, rafiki, jamaa katika grupu letu la maombi na kufunga. Mungu azidi kuwainua na kuwabariki. Amen.